Babako si akashuka kwenye teksi, huyu ndo mwizi wa pesa za Nayak Bai. Na tayari sijui ashafahamika, hebu tuangalie kashafahamika au. Hii mambo ya WhatsApp nzuri sana. Yaani picha zinatembea tu mapema mapema tunamkamata boya. Yep. Kampigia simu Nayak Bai. Bai, tumempata huyu jamaa.
తీసుకురండి.
Mleteni. Namtaka huyu jamaa.
ఉంటాం bye.
Asema dakika 10 tu atakuwa ashafika. Oya, braza nakuhitaji, twende pamoja.
తోలుకరా.
ఎవడ్రా అన్నా?
Huyo braza yako ni mpuuzi au? Oya, unazungumza nini?
ID Second రా.
Eh? Unataka kujua ni nani ambaye anakuhitaji wewe?
చెప్పుకోవడానికి, చూపించుకోవడానికి ఐడి ప్రూఫ్లు
Eh? Anasema unajua kitu gani ambacho mimi nakifanya sasa hivi? Mimi na mambo yangu bwana.
మాకు అంతకన్నా urgent.
Oya, kitu ambacho tunakuitia ni kitu muhimu kuliko hicho ambacho unakuwa unakifanya. Anasema pia mimi na kazi yangu muhimu natakiwa kwenda kuifanya, na endapo utajaribu kunizuia, kitakachokukuta tusije kulaumiana baadaye.
ఏనా?
రేయ్, వాడిని లాక్కురండి రా.
అయిపోయి.
Oya, huyu jamaa anazungumza upuzi. Hebu mleteni. Nyie ndo hamna akili. Mtapigwa mfe. Ondokeni tu wazee wa kazi. Mtakuja mteketee shauri yenu. Si akaja mmoja. Eh bwana, eh bwana, eh bwana. Ha! Yes, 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 yes. Huyo unamuita Gopi Chandi. Utake ama wakaja kama wote. Cheki mambo hayo. Watu wanaguswa namna hii. Woo, woo. Wow. Umeona mtu alivyovunjwa shingo juu kwa juu lale. Ni kwere. Watu wanapigwa mzee, wanaminywa. Mambo hayo. Yes. Cheki mambo hayo. Mateke ya shingo. Tulia wewe, tuliza boli. Mwanaume hana hata wenge. Utamwambia nini kidume? Bado anakuja. Yeda. Tai. Eh bwana. Woo. Sante, lete. Hey, hey, hey. Ha. Unakuja au? Bado unakuja. Sante. Mambo hayo. Show ni kali mzee. Sasa kumbuka mwanaume kapigiwa simu anataka kufika hospitali kwenda kusaini ili mtoto afanyie operation. Mbona mambo? Hawa wajinga wanamletea mambo ya kipuuzi, akichelewa itakuwa ni kwere. Ha. Wow! Watu wanaminywa mjomba, wanaminywa. Oi! Ha! Sante! Ami ningekimbia. Oya, dingi unakuja? Ah, imi kama ni funguo za gari, wewe endesha kacha. Dereva taxi akaacha funguo na 300. Yes, so boy, unajua kupigwa ni kupenda eh? Ndio hivyo. Wewe ukitaka kupigwa unapigwa tu, lakini kama una mwoga mwoga huwezi kufa. Mjomba bado analeta mawenge, akachomoa beto. Yeah, yeah, yeah. Amtoboa. Alikutanishwa na bonge ya buti, kafanya hivi nani? Nayak Bai. Kafika. Eh bwana. Sasa nashangaa, sema nilikuambia huyu mtu mlete akiwa hai. Sasa unataka kumuua kwa nini? Namtaka akiwa hai.
ఏమైనా అయితే
Huyu ndo anajua wapi pesa zetu zilipo. Kama akifa mimi nitapata pesa zangu tena?
మనకు
Eh? Bado tuna mambo mengi tutakao kuyafanya na huyu jamaa. Hivyo yani. Tunaweza kwenda mheshimiwa. Twende tu, wewe ndo unajua pesa zangu zilipo rafiki yangu. Au vipi, pate chai kidogo? Kweli mwanaume aliamua kuondoka na Nayak Bai. Sasa I say
మన అయ్యాననుకుంటున్నారంతా.
anasema alikuwa na ndoto za kuwa waziri baada ya babangu kufa. Mwambia hapana. Oh, so hivyo ulimuaga babako ili ukamata nafasi ya Dingi. Unafikiri mimi sijui story yako? Anasema sawa, mimi napenda pesa. Hakuna kitu ambacho mimi nakijali kama pesa. Baba alizingua ndo maana nikamuua.
కక్కి
Sawa. Na natamani maisha yangu mimi mwenyewe wala sijae kumsaidiaga mtu.
నువ్వే పట్టు.
Sasa unaweza kumkamata huyu jamaa? Ah, shangaa. Mimi wewe ndo nataka umkamate huyu mtu.
డబ్బు కొట్టేస్తూ mental.
Anasema ni mtu ambaye anacheza na pesa zangu. Amekuwa mwizi katika pesa. Ananiibiaga tu mimi.
నేనేనబ్బి.
Ah, nani kakwambia kwamba mimi naweza kumkamata huyu mwizi? Ni mimi. Kafika sasa waziri wa afya. Waziri wa afya unajua aliibiwaga magari.